La Yesu, tenda maajabu leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema yoyote yule anayecheza na maisha yangu hana nafasi tena kwenye maisha yangu. Sema yoyote yule aliyenichelewesha maisha yangu hana nafasi tena kwenye maisha yangu. Sema yoyote yule anayetawala vibaya kwenye maisha yangu hana nafasi tena. Sema ee Bwana Yesu, tenda mambo makubwa leo kwenye maisha yangu. Sema yoyote yule anayezuia mipango yangu hana nafasi katika hilo eneo kwa jina la Yesu aliye. Sema nakaribisha damu ya Yesu ishuke mbele yangu, ikanitakase, ikanisafishe, ikaniondolee kila aina ya roho chafu kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako. Mungu anahitaji kufanya jambo kwako katika ibada hii ya Yesu nitendee. Mungu anahitaji kufanya utofauti mkubwa. Yesu atusaidie sana. Maandiko yameweka wazi kabisa, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna watu unaweza kukutana nao wakaua cha Mungu kabisa ambacho uko nacho ndani, na ukawaona ni wa maana sana, lakini ukiangalia kwenye familia yako, wakati mnalelewa mkulelewa vile, mlilelewa katika nguvu ya kutafuta uwepo wa Mungu sana, lakini kuna mahali ulijichanganya na watu ambao wakaua kile cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Ni lazima kuna nguvu ambayo utainyonya kutoka kwao na utaenda kama wao. Ulikuwa ni muombaji, huna nguvu tena ya kuomba. Ulikuwa ni mtu wa kuhofu matakatifu ya Mungu, huna tena namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulikuwa ni mtu ambaye ukosi kanisani muda wote. Kuna watu umekutana nao hata nguvu ya kwenda kanisani tena huna, kwa sababu tabia ambazo wako nazo haziruhusu kusogeza Mungu katika maisha yao. Ni nini ambacho kinasababisha watu wale ambao umekutana nao hawaendi katika kanisa, lakini hivyo vitu huna tena? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishakuwa na watu ambao umezungukwa nao kwa namna hiyo, wao wanakushirikisha tu vitu ambavyo havieleweki huku duniani, uelewe kabisa huitambui nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza kakaa miezi miwili, mitatu, minne, sita, hajawahi kuomba Mungu, na hata akiomba ni ile anaomba kimazoea tu. Msema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unipe uwepo wa kutambua uwepo wako kwenye maisha yangu yakiletwapo leo hapa duniani. Yesu nisaidie. Mtu mmoja ampe Yesu mikono ya baraka. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinakutendea nini? Na hichi kitu naomba ukishike sana. Wewe ambaye unategemea Mungu afanye chochote katika maisha yako, pasipo kuruhusu uwepo wa Mungu ndani yako, huwezi ukatoka katika mazingira ambayo shetani amekuweka. Huwezi ukatoka katika hali ya umasikini na mateso makali ambayo shetani amekuweka. Huwezi ukaacha tabia ambayo uko nayo pasipo kuruhusu nguvu ya Mungu, kuruhusu kitu kipya cha Mungu kikaingia ndani yako. Hiyo tabia ambayo uko nayo haiwezi kutoka.
Yesu atusaidie sana. Ili ipatikane sababu na kibali cha kukuharibu. Shetani alitoka mbele za Mungu na kufanya uharibifu mkubwa kwa Ayubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, adui anaweza akasababisha hila kwa kushtaki kwa mali ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunaweza ukanielewa. Adui anaweza akatoka akakushtaki kwa mali ambayo Mungu amekupatia, na ndivyo hivyo alifanya kwa Ayubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Nisome kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Mali zao halali kabisa, na watu hapa wamehukumiwa kwa mali zao halali. Kwa nini? Kwa hila za shetani. Kwa hila za shetani, sio nguvu ya shetani, hila. Shetani hana nguvu yoyote, anatumia hila kuharibu maisha ya watu. Mali yako halali, nyumba yako halali, umeitabikia, umeitesekea, umeshtakiwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome pale.
Nasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wake wa 10 mpaka wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake
Wewe hukumzingira kwa wigo pande zote, pamoja na nyumba yake,
na vitu vyote alivyo navyo.
na vitu vyote alivyo navyo,
Kazi za mikono yake umezibarikia,
kazi za mikono yake umezibarikia,
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
na mali yake Ayubu imeongezeka katika nchi.
Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa
Unasikia hila za shetani. Anamwambia, lakini nyosha mkono wako sasa
uyaguse hayo yote aliyonayo,
uyaguse hayo yote ambayo yuko nayo.
naye atakukufuru mbele za uso wako.
Unaona sasa, naye huyu Ayubu atakukufuru mbele ya uso wako.
Mstari wa 12 na wa mwisho. Bwana akamwambia Shetani, tazama,
Bwana akamwambia shetani, tazama, yote aliyonayo
yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
yamo katika uwezo wako wewe shetani.
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe, usinyoshe mkono wako juu ya huyo Ayubu. Ila wewe unachotakiwa kukifanya, hayo magari, hiyo nyumba, hiyo fedha iko ndani ya uwezo wako wewe shetani. Sijui unanielewa? Hiyo biashara ambayo uko nayo iko ndani ya uwezo wako wewe shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mali ambayo Mungu amembarikia Ayubu ndio shetani ametumia kumshtaki nayo, na akamweleza kabisa, ninaelewa umeweka mkono wako hapo, ninaelewa umembariki huyu jamaa, vyote hivi ninaelewa vimetoka kwako, Washirikina. Bwana Yesu atusaidie sana. Ulienda kwa watu, lakini hatukuwahi kusikia Ayubu baada ya hila za shetani alienda hata kwa shangazi, hatukuwahi kusikia hata. Sema amina, ubarikiwe. Kitu kidogo tu kwako wewe ni hofu, kitu kidogo tu kwako wewe ni unalia na kumsahau Mungu kwamba hajawahi kufanya kitu chochote katika maisha. Kuna watu hapa Mungu amefanya vitu vikubwa sana katika maisha yao, lakini kuna mambo yao walikuwa wanayaangalia yakaterereka kidogo, wamelalamika mpaka leo kana kwamba Mungu hakuwahi kufanya chochote katika maisha yao. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana Mungu anasema mnaomba lakini hampati, kwa sababu mnaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, tenda maajabu leo. Nakataa hizo roho zinazonihubiria nimwache Mungu wakati wa matatizo, hazina nafasi kwenye maisha yangu. Mtu mmoja aseme amina hapa. Sijui kuna mtu anaelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amekataa kabisa, akasema sijawapa roho ya uoga. Hofu ambayo uko nayo ndio inakusukuma kwa waganga wa kienyeji, mpaka inakuvuruga ufahamu na unasahau ya kwamba hata hawa wanamtegemea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanakuambia watakupa sijui vitu gani ambavyo vitakusababisha uende maisha yako. Hakuna mtu yoyote katika ulimwengu mwenye uwezo wa kukupa kitu cha kufanya uweze kufanikiwa, ni Mungu peke yake. Na hivyo vitu ndio amekuumbia ndani yako, leo vitokeze kwa jina la Yesu. Sijui unaweza ukanielewa. Mungu ana watu wengi sana katika ulimwengu huu. Mungu ana vitu vingi sana zaidi ya hivyo ambavyo umekuwa navyo vikaenda. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hapa, Yesu nitendee. Yesu onekana kwenye maisha yangu. Wewe hata kama kuna mtu amekutendea ubaya, usimrudishie ubaya. Angalia mbele, mwinulie Yesu macho yako. Hata kuna mtu anakukebei kwa kitu unachokifanya, usijibu chochote, kaa kimya. Yupo Mungu anayekuangalia kwa jicho la tatu, nini unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata mtu alitokea akakuharibia brandi yako, tulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Yupo Mungu ambaye aliona haslo zako. Hao ni wakatishaji tamaa wenye hila huko duniani, hawakosekanaji watu kama hao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu kinachotakiwa ukielewe katika nafasi yako ambayo uko duniani, kabla ya mafanikio lazima atokee Goliath. Kabla ya kupata baraka kubwa lazima atokee Goliath. Kabla ya kupata maendeleo lazima atokee Goliath. Yaani lazima upitie maumivu kabla ya furaha. Chochote kile, weka utathmini chochote kile unachokianzisha katika maisha yako, chochote kile lazima kianze na maumivu, na ndipo baadaye uweze kuona matokeo na furaha. Huko duniani ogopa sana kwenda free free namna hii. Ukikimbia tu moja kwa moja namna hii bila kukutana na milima na mabonde, safari yako haifiki popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo kukuinulia macho yangu uweze kunibariki. Mpe tena Yesu mikono yako. Bali alimuinulia Bwana Yesu macho yake. Emsema e Bwana Yesu, leo hii na kuinulia macho yangu, ninaomba uniangalie kwa jina la Yesu aliye. Maandiko yanasema Ayubu alimuinulia Bwana Yesu macho yake. Wakati wa hila za shetani zinapokuja kwenye maisha yako, usiangalie pembeni, usiangalie nyuma, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, usiangalie mbele, angalia juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza Soma kitabu cha Ayubu ile sura ya 19 mstari ule wa 20 mpaka 26.
Kitabu cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 mpaka wa 26. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini mimi najua ya kuwa
Lakini mimi najua ya kuwa
mteteaji wangu yuko hai.
mteteaji wangu yuko hai. Hebu sema leo hii.
Na leo hii.
Mtu mmoja aseme kwa sauti ya baraka kabisa. Sema leo hii, kwa jina la Yesu, enyi maadui, ninaelewa kabisa mteteaji wangu yuko hai. Sema leo hii, kwa jina la Yesu aliye hai, ninaamini kabisa mteteaji wangu yuko hai. Kuna watu leo watatetewa hapa. Kuna watu watatetewa hapa leo. Watatetewa kwenye kazi zao, watatetewa kwenye mahusiano yao, watatetewa kwenye afya zao, watatetewa kwenye mipango yao, watatetewa kwenye uchumi wao. Hawa watu wako hapa. Yesu ameandaa leo kuwatetea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninajua, sema ninaelewa ya kwamba mteteaji wangu yuko hai kuanzia sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Atanitetea, iwe mchana atanitetea, iwe usiku atanitetea, iwe alfajiri atanitetea, iwe katikati ya watu wenye nguvu zao atanitetea, iwe kwa watu walionizidi kifedha atanitetea, iwe kwa watu walionitapeli atanitetea, iwe kwa watu walioniumiza atanitetea. Sema najua, najua mtetezi wangu yuko hai, atanitetea pale kazini, atanitetea pale kwenye hila, atanitetea kwa yale ambayo yanatendeka na siyajui, ataenda kunitetea. Yuko tayari Yesu, vuruga vikao vyote vya maadui wa maisha yao, vuruga vikao vyote vya watesi wa maisha yao, vuruga vikao vyote vya wabaya wa maisha yao, vuruga vikao vyote vya watu wenye hila pale kazini, vuruga Yesu Kristo aliye hai. Leo utanitetea, leo utanitetea, leo utanitetea. Amen. Usiogope. Sema tenda maajabu leo, washangaze maadui zako. Sema tenda miujiza leo, washangaze watu wabaya kwenye maisha yao. Usiogope eneo unalofanyia kazi, usiogope eneo unalofanyia biashara, usiogope nyumba unayokaa. Itisha damu ya Yesu maeneo yako. Mteteaji wangu mwenye haki yuko hai. Sema pamoja wana mipango ya kunizuia, mteteaji wangu yuko hai. Kwa hila zao, mteteaji wangu anaona vikao vyao. Leo kuna vikao vitaharibiwa. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu, tenda maajabu, tenda leo. Sema natuma moto wa Yesu kwenye eneo lolote maadui wanalokaa kwa ajili ya kujadili maisha yao, kuharibu hatua za maisha yao, kile kikao chote kikalipuke moto wa Yesu Kristo aliye hai. Leo ninaamuru mwenye hila aliyekuharibia na wewe, mwenye hila aliyekaa na wewe, hilo ni eneo la biashara nyumbani kwako, apate shida kuanzia majira haya. Ninaamuru masaa haya hapa, ni rafiki yako, ni mtu uliyemwamini, lakini ndani yake ana hila za kukuporomosha hapo kazini, hapo kijiweni, hapo kwenye eneo la biashara. Leo pasikalike. Sema ninajua hapa nilipo.
Mtetezi wangu yuko hai, mteteaji wangu yuko hai. Nakwambia hauko peke yako, hauko peke yako. Ayubu hakuwa peke yake, alijua yupo mtu aliyembariki, atamtetea kwenye baraka alizompa. Vita ikikutokea, vita ikikuharibika, vita ikikusogelea, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, usiangalie mbele, usiangalie nyuma, angalia juu. Lakini mimi ninajua ya kuwa mteteaji wangu yu hai juu ya nchi.
Mstari wa 26 na wa mwisho.
Hebu sema leo Yesu atasimama, atasimama juu ya nchi. Maanake kwenye ardhi ambayo uko atasimama pale. Maanake kwenye ardhi unayofanyia biashara atasimama pale. Maanake kwenye ardhi uliyojengea nyumba atasimama pale. Maanake kwenye ardhi uliyoshtakiwa atasimama pale. Sema amina, ubarikiwe. Sema ninajua atasimama juu ya nchi. Acha uoga kabisa. Leo kuna watu Mungu anaenda kuwasimamia. Kuna watu Mungu anaenda kuwasimamia. Kuna watu Mungu anaenda kuwasimamia. Kuna watu Yehova aliye hai anaenda kuwasimamia. Atasimama juu ya nchi. Huyo ni Ayubu. Endelea baba.
Mstari wa 26 na wa mwisho. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
Hebu sema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi,
lakini pasipokuwa na mwili wangu
lakini pasipokuwa na huu mwili, pamoja na wameniharibu ngozi yangu, pasipokuwa na huu mwili nitamwona Mungu.
nitamwona Mungu. Amen.
Pasipokuwa na fedha yote nitamwona Mungu.
Amen.
Pasipokuwa na watu wote ambao watanisaidia kwenye kesi fulani nitamwona Mungu. Pasipokuwa na msaada wa watu sitakufa njaa. Sema amina, ubarikiwe. Sema pamoja na niko hivi nitamwona Yesu. Atamwona kwa macho akikutetea, utamwona akikuvusha, utamwona akikubariki, utamwona akikuponya, utamwona akikuweka mahala sahihi kwenye maisha yako. Ninaongea na hawa watu wako hapa, watamwona Yesu kwenye mapito ya aibu, ya dhihaka, ya kudhulumiwa, ya kunyanyasika, ya hila, ya mitego. Wanasaraulika wanapofuatilia mambo yao, wanawekwa pending. Pamoja na yote hayo, saa inafika utamwona Bwana. Saa ipo inakuja, iko tayari, utamwona Yesu. Usikate tamaa. Hauna chochote kwenye mikono yako, utamwona Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Sema najua sitaangamia, pamoja na yote wanayonitendea, kwa jina la Yesu nitamwona Mungu. Pasipo ngozi yangu na mwili wangu, ninajua nitamwona Bwana. Huna chochote, unadharaulika. Mavazi yako akikuona wanakudharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Sehemu ya kazi wanaidharau, kazi unayoifanya wanaidharau. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali unaingia kufanya kazi unadharaulika. Kwa jina la Yesu aliye hai nakwambia, hawajui ulioko ndani yako ni nani, hawaelewi ulioko ndani yako ni nani. Sema, pamoja na hali yangu ya kudharaulika, pamoja na hali yangu ya kuteseka, sitakata tamaa. Kwa hali hii nitamwona Yesu Kristo aliye hai. Kwa hali hii nitamwona Jehova aliye hai. Kuna watu Mungu anawasikia kilio chao. Kuna watu Mungu anawasikia kilio chao. Kuna watu wamepitia kwenye mateso makali sana. Kuna maisha ambayo umepitishwa na maadui. Sasa hivi labda ni mwaka wa 6, ni mwaka wa 7, ni mwaka wa 10. Kadiri muda unavyosogea, nikueleze kweli, ndio mwisho wa adui yako. Kuna watu inatakiwa waanze kuona mateso ya maadui zao, na sio kweli.
Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wataona maanguko ya maadui zao kwa macho yao. Usione kwa macho ya nyama, lakini ndani ya moyo wao wanajuta kwa nini walifanya mabaya kwenye maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Ombi langu kwa Mungu, watamke wenyewe mbele ya macho yako, tumekosa. Sema amina, ubarikiwe. Mpe tena Yesu mikono yako. Atasimama, hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Haijalishi alikuwa na maisha mazuri kiasi gani, alikuwa na familia nzuri kiasi gani, lakini akiangalia ngozi yake imeharibika, lakini akasema anyway, pamoja na haya ambayo niko nayo, ninajua nitamwona Mungu. Siku zote katika maisha magumu unayopitia, kama unapumua bado usijaribu kukata tamaa. Kama unapumua bado usijaribu kumlaumu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mungu akusaidie. Lilipomtokea jambo bado akamtazama Mungu. Anaelezea msaada wake na usaidizi wake ni Mungu. Anajua yupo katika hali fulani anayopitia nayo, ndipo akasema pasipo mwili wangu nitamuona Mungu, kwa sababu kuna mambo alikuwa anayapitia akayaona, lakini akasema pasipo mwili wangu nitamuona Mungu. Nguvu ya Mungu inatuletea kwenye daraja la juu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo hebu tafuta thamani ya nguvu ya Mungu. Thamani ya nguvu ya Mungu ni kukupeleka katika daraja la juu. Sijui unanielewa? Inatutoa kwenye hali ya chini na kutuletea mahali petu pa milele, mahali pa kustawi kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu itakupeleka mahala pa daraja pa juu, mahala pako pa milele, mahala pako pa kustawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani sana kuelewa hiyo. Nguvu ya Mungu ikija katika maisha yako haitakuacha jinsi ulivyo. Inasababisha jambo ambalo ulikuwa huwezi kulifanya ukaweza kulifanya. Mahala pako pa kuinuliwa, mahala pa kuheshimiwa. Nguvu ya Mungu ni nzuri sana, watu wa Mungu. Hebu itamani kuipata hii nguvu ya Mungu kuliko chochote unachotaka kukipata sasa. Sema amina, ubarikiwe. Ukishaipata tu kisawasawa, inakuketisha mahali ambapo utainuka, mahali ambapo utaheshimika. Sijui unanielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Kuna mahali ambapo mtu wa Mungu unafikia kuinuliwa, ukawa na mali, kila unachohitaji, na ulinzi wa Mungu umekuzingira, ndipo unafikia hatua ya kuwa na heri na kwako kwema. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo utolewe mahala pa chini, upelekwe mahala pako pa juu. Leo utolewe mahala pa aibu, upelekwe mahala pako pa kuheshimika. Leo utolewe mahali pa kutumika kama punda na unalipwa kidogo sana na huoni tokeo, upelekwe mahala pako ambapo ni pa kuheshimika penye utajiri wa milele. Bwana Yesu atusaidie sana, ambapo uta uwezo wa kufanya kazi kubwa. Vita yoyote inayokuja kwenye maisha yako ichukulie kama ni kigezo kikubwa sana cha wewe kwenda kubarikiwa na Mungu kwenye maisha yako. Tamani kwenye vita ile umjue Mungu. Tamani kwenye vita ile ukalishwe kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka ukae. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao wanaweza wakatokewa na vita katika maisha yao wakapotea kabisa, na zile vita na watu wengine hizo vita zikawainua wakawa ni watu wa baraka kabisa. Sijui unaweza ukanielewa. Sema amina, ubarikiwe. Elewa katika matatizo ambayo unayapitia huko duniani ya kwamba Mungu atakuona endapo utamshirikisha kile jambo, na uelewe baba yako wa mbinguni ana mali nyingi, ana vitu vingi, ana utajiri mwingi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo hata hivyo vinavyopokonywa na adui katika mikono yako visikuumize kiasi cha kwamba ukafanya uhusiano wako na Mungu kuwa mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamani ambavyo adui amevipokonya vikusogeze karibu na Mungu unayemwamini ambaye ana baraka na utajiri zaidi ya vile ambavyo shetani amekupokonya. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, nipeleke mahali pa kuheshimika. Kuna vita ya mtu leo itampeleka eneo ambalo anaenda kuheshimika. Kuna watu ambao wako nyuma yako wanakusukuma, wanakusukuma, wanakutakia mabaya, usiseme nao. Tazama wa Yesu, angalia Yesu. Inaweza ikawa hawa ndio wanakupushi uweze kufikia katika level ambayo Mungu anakutaka. Sio maadui wote wanaokuja nyuma yako kukuzamisha. Kuna maadui wanakuja nyuma yako kukusukuma, wakijua unasukumika uangamie, kumbe wanakupeleka kwenye nafasi ambayo sio ya kawaida kwenye maisha yako. Naongea na hao watu ambao Yesu aliwakusudia kwanza maadui watokee nyuma yao, alafu wamtazame Yesu mwenye baraka na nafasi, ndipo Yesu atakapowashika kwa mikono yao. Sema amina na ubarikiwe. Na ndio maana anasema mkono wangu sio mfupi hata nishindwe kukuokoa. Kuna watu leo Yesu atanyosha mikono yao katikati ya vita wanazopitia, wataokolewa. Naongea na watu wanaokolewa na Yesu leo hapa. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Aliyekufanyia fitina, fitina itaisha, fitina itapita, fitina itapita. Na kwa sababu alichokufanyia sio cha kwake, fitina itapita na atabaki na mateso yake. Aliyekufanyia hila itapita na atabaki na hila yake. Bwana Yesu asaidie sana. Riziki ya mtu ni ya mtu tu. Bwana Yesu asaidie sana. Yeyote anayekuonea wivu kwenye nafasi ambayo uko nayo, mwache aone wivu. Anaye kwenye kufanyia hila kwenye nafasi ambayo uko pale ni kazini, mwache akufanyie hiyo hila. Kuna mahali utatoka, cha mtu ni cha mtu tu. Bwana Yesu asaidie sana. Alichokupa Mungu ni Mungu amekupa tu. Hata kutoe pale, na yeye atakapokaa hata fiti pale. Vile vile vinavyokuwa vinakuja kwako havitakuja kwake, kwa kuwa sio nafasi yake, ni ya kwako. Sema amina, ubarikiwe. Atakuzuia hapa, Yesu atakubariki hapa. Atakutoa hapa, Yesu atakuweka hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa watu hapa wakosekanaji, na ukiwaangalia hawa watu hawana chochote katika maisha yao ya kawaida. Ni roho za chuki zilizojaa ndani yao na mioyo yao ikazuia baraka za Mungu kujaa ndani ya maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Hawakosekanagi kwenye biashara, hawakosekanagi kwenye maofisi mbalimbali. Wapo wenye hila, wanatamani hata kesho utoke kwenye nafasi ambayo uko nayo. Wanavuruga tenda za watu, wanavuruga mipango ya watu, wanavuruga njia za watu za mafanikio. Wape muda mchache tu katika maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, unapojaribu kuzuia wenzako na ya kwako wanayazuia. Unapojaribu kuchelewesha wenzako na ya kwako yanachelewesha. Leo toka kwenye hivyo vikosi kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye hicho chama kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unayefanya hivyo kwa wenzako, unachelewesha maisha yako, unachelewesha baraka zako, unachelewesha mipango yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, niepushe na watu ambao hawanitakii mema katika maisha yao. Sasa katika taabu unayopitia kama hiyo, usimwangalie yule mtu, kwa kuwa sio yeye amekupa ile nafasi. Bwana Yesu asaidie sana. Pamoja ninajua yote haya kwenye kazi ninayofanya, kwenye ofisi ambayo niko, kwenye biashara ambayo ninaifanya, pamoja na yote haya yanayoendelea, ninaelewa ee Bwana Yesu, nitakuona. Kuna watu kwao ni wazuri sana katika kuomba, wako kwenye vikundi mbalimbali vya kuomba. Bwana Yesu asaidie sana, lakini ni wataabishaji sana.
Ni watu hatari sana katika nafasi ambayo wako nazo. Leo Mungu akusaidie kuepuka hawa watu. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema e Bwana Yesu, fanya makubwa leo, tenda maajabu, tenda makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama uko hapa leo, achana na hizo habari kabisa, na Yesu atakubariki. Kama uko hapa leo, toka kwenye hicho chama na Yesu atakubariki. Sema amina, ubarikiwe. Hichi ni chama cha kuzimu ambacho kila eneo wapo watu namna hiyo. Wanaweza kuwa ni waombaji wazuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wanaposimama katika nafasi zao hawafanyi kama vile wanavyomtumikia Mungu. Wao ni kinyume kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Si unaweza ukanielewa? Yaani mpaka unajiuliza, hivi huyu anaomba kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi yuko upande wa Mungu kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Yule ni anamdhalilisha Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema kuanzia leo heri na wema utakuwa kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema heri na wema utakuwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake miwili. Watu wale wanajificha katika kimvuli cha wokovu, lakini wasengenyaji, lakini wazinzi, sijui unanielewa, lakini matapeli. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini wauaji, yaani ni mtu mwokovu, lakini tabia zake ni tofauti na uokovu anaozungumza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Sasa kuna mahali hausogei, yani maisha yako hayasogei, kiroho chako hakikui, haukui kiroho, hauna tokeo lolote linalokuonyesha kwamba huyu amekuwa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu hakukata tamaa. Ayubu hakuangalia ni nani aliyeko mbele yake, ni nani aliye mbele. Akasema, pamoja na aibu ninayopitia, ninajua nitamwona Mungu aliye hai. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize, mtu ambaye unamtafuta Mungu kwa bidii katika maisha yako, unapofanyiwa hila usifanye hila. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Unapofikiriwa mabaya usifikirie ubaya. Unapotendewa mabaya usitende ubaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema adui yako mvishe, mlishe. Unapomvisha ndipo unampalia makaa ya nini? Bwana Yesu atusaidie. Kuna vita utaziingilia, hutaziweza. Mwache Mungu akupiganie. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwache Mungu apiganie vita yako. Kuna mahali umefeli, mahali ambapo ilitakiwa uende kwa hekima na maarifa za kimungu, ukaenda kwa vita, mpaka leo hujafanikiwa. Hebu leo tengeneza moyo wako na Mungu hapo. Pata amani ya Yesu Kristo na yule. Patana na yule katika ulimwengu wa kiroho. Kuna kitu utampa Mungu nafasi akifanya. Sema amina, ubarikiwe. Kuna uchungu umeubeba kwa ajili ya yule tu, na hujaibeba sauti ya Mungu kwa ajili ya yule anasemaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ukanipatie ulinzi wa Mungu, ukanizingire, nikafikie kiwango cha hatua ya kuwa na heri na kwangu kwema, kwa jina la Yesu. Na watu leo Yesu atawapa nafasi ambazo hawakutegemea katika maisha yao. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, tenda maajabu leo kwa jina la Yesu. Kuna watu umekaa nao muda mrefu katika maisha yako na ni mabest friend umewaamini, lakini mpaka leo ni miaka 10 maisha yenu mnafanana. Hebu anza kuangalia njia nyingine. Kuna vitu unaweza ukaving'ang'ania katika maisha.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri kila mtu yule anayemcha Bwana,
aendaye katika njia yake.
aendaye katika njia yake.
Mstari wa pili, taabu ya mikono yao hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Tabu ya mikono yao utaila, utakuwa heri.
Mstari wa tatu, mkeo atakuwa kama mzabibu uzao.
Ndio unasikia, unasikia. Heri kila mtu amchaye Bwana, yaani yule anayemcha Bwana, anayetafuta uso wa Mungu. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake, anayeenda katika njia yake. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Hakuna mtu atakayeila.
Amen.
Umehangaikia kazi ya mikono yako, utaila. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeifaitia biashara yako na kuumia, utaila. Tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Yaani hicho ulichokifanyia kwa maumivu makali, hakuna mtu atakayeweza kunyosha mkono na kukila kwa wepesi. Hicho ambacho ulikuwa unaamkia asubuhi kila itwapo leo alfajiri na umande wa asubuhi na mvua za asubuhi ukateseka nazo, kadiri kinakuwa, hakuna mtu atakayekichukua katika mikono yako. Ndio maana anasema tabu ya mikono yako utaila. Sasa kuna watu tabu za mikono yao wanakula watu wengine. Anafikia level fulani anatapeliwa na aliumia sana katika kujitafutia riziki. Kuna mtu ananielewa? Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa. Umekuwa na mume wako katika vita, dhiki, tabu, mahangaiko, kulala njaa, kuteseka na watoto, hakuna chochote ambacho mko nacho. Mko na nyumba, leo amekugeuka. Unazalilika kama vile hujawahi kufanya au kushiriki chochote naye. Yaani umekuwa kama mnyama kwake. Kuna mtu ananielewa? Usaminiki kwa lolote lile, mpaka kwenye ukoo, mpaka kwa jamii. Umekuwa ni mtu wa aibu kote, ni kama huna mchango wote. Hata watoto ambao uko naye na yeye hawathaminiki kabisa. Kila wakiona watoto wanawafananisha na wewe. Lakini maandiko yanasema heri yule mtu anayemcha Bwana, heri yule anayemwamini Bwana na kumwangalia Bwana. Ameteseka na mume wake, ameteseka na kazi za mikono yake yeye pamoja na mume wake. Mungu anasema tabu ya mikono yako na ndoa yako hakuna atakayeivunja. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize wewe ambaye unahitaji heri, ombea vitu vyako kwa jina la Yesu. Ombea mume wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea biashara yako, ombea kila jambo unalolifanya, utakuwa ni heri na kwako kwema. Shida inakuwa kuna watu wanafika kwenye level fulani ya kuingia kanisani na kufunga ndoa na wanaacha pale pale. Kuna maisha baada ya altareni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna nielewa. Kuna maisha baada ya kutoka madhabahuni kufunga ndoa, yapo maisha. Sijui unanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoingia kwenye ndoa, sio kwamba umeingia kwenye kurelax. Bwana Yesu asaidie sana. Maana kule ndio kuna baraka, kuna matokeo makubwa. Unaingia katika kumtafuta Mungu zaidi ili uweze kuwa heri na kwako kwema. Rudia ule mstari wa 3.
Nitarudia mstari wa tatu kwa jina la Yesu. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao
Badala ya mke wako kuwa na fujo, atakuwa kama mzabibu akizunguka meza yako, yani unamfurahia akiingia na kutoka. Sijui unanielewa? Petea Yesu mikono yako miwili.
nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Ndio. Yaani watoto wako Ambayo inatoa mafuta ya upako ndani ya nyumba. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Wangapi wamebarikiwa vizuri? Ndio. Hebu mpe Mungu nafasi kubwa katika maisha yako. Ipo nguvu ya usaidizi, nguvu ya Mungu ni ya nini katika maisha? Tamani kupata neema ya Mungu iliyo kuu katika maisha yako, ambayo inasababisha mambo yatokee katika maisha yako. Biblia inasema, nisomee kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 22. Sura ile ya 22. Tusome kuanzia mstari ule wa 21 mpaka ule wa 28.
Nasoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 mpaka wa 28. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unasikia, inatakiwa umjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani.
ndivyo mema yatakavyokujilia.
Ndivyo mema yatakavyokujia.
Mstari wa 22, uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Ndio. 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 Na maneno yake uyaweke katika moyo wako.
Mstari wa 23, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu
Ndio. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Unapomrudia Mwenyezi Mungu unajengwa, unatengenezwa. Hebu niambie, hapo ulipo unahitaji nini? Umemrudiaje Mungu? Umemrudia Mungu ili uweje? Unamtafuta Mungu katika maisha yako unayoyapitia magumu ya udhalilikaji, uweje? Ufunguliwe au ujengwe? Bwana Yesu atusaidie sana. Upate uende au ujengwe. Na kujengwa maana yake nini? Si lazima ianze foundation.
ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako, ndio
Mstari wa 24, nawe hazina zako ziweke mchangani,
ziweke katika mchanga.
na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito.
Ndio, ndio.
Mstari wa 25, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa hazina yako,
atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Huyu Mwenyezi Mungu ni fedha ya thamani kwako kuliko fedha ambayo unahitaji.
Mstari wa 26.
Mweke Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, atakuwa ni fedha ya thamani katika maisha yako. Ndio.
Mstari wa 26, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
Utajifurahisha katika Mwenyezi Mungu, sio kujifurahisha kwa wanadamu, kwa watu waliokuzunguka. Utajifurahisha kwa Mwenyezi
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu, sio kuelekea wanadamu.
Mstari wa 27.
Fedha ya Mungu ina raha sana.
Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Haitakutumikisha ukiwa na hela ambayo Mungu amekupa ikutumikisha, haikupeleki wewe, ndio unaipangia. Endelea pale.
Mstari wa 27, utamwomba yeye naye atakusikia,
Utamwomba yeye Mwenyezi naye atakusikia,
nawe utazitimiliza nadhiri zako.
na wewe utazitimiliza zile nadhiri zako.
Mstari wa 28 na wa mwisho, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Ndio utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inakupa kujengwa, inakupa imara, hautikisiki, hauzoeleki. Nguvu ya Mungu inakupa kujengwa, unakuwa imara, hautikisiki, hauzoeleki. Hebu sema kuanzia leo sitazoeleka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kuanzia leo hii sitatikisika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanaipokea nguvu ya Yesu Kristo leo hapa. Hawatazoeleka na mapepo, hawatazoeleka na watu wabaya, hawatazoeleka na umaskini. Leo umaskini hautakuzoea. Leo magonjwa hayatakuzoea. Leo matatizo hayatakuzoea. Sema sitatikisika. Nguvu ya Mungu Inakusaidia uwe imara, inakusaidia uwe na kujengwa katika uwepo wake. Maana yake hautatikisika, yani hautikisiki, hauzoeleki, haubabaishwi. Sijui unanielewa? Yaani adui zako wanapojaribu kukuangamiza ndivyo wanapigwa, alafu wewe unasonga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako inayosababisha wewe hausogeleki, hauzoeleki, hautikisiki. Kila anachokileta adui kwenye maisha yako anakukuta uko very strong. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila adui anachokileta ndani ya maisha yako anakukuta yani hauzoeleki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na hao watu leo ambao wataipokea nguvu ya Yesu hapa. Magonjwa hayatawazoea, mateso hayatawazoea, umaskini hautakuzoea, watu wabaya pale kazini hawatakusogelea, hawatakuzoea. Nakutana na upinzani usio wa kawaida. Sema amina na ubarikiwe. Sema nakataa kuzoeleka na shida. Sema sitatikisika na matatizo. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, leo sizoeleki, sitazoeleka na mateso, sitazoeleka na laana, sitazoeleka na giza, sitazoeleka na roho chafu, sitazoeleka na watu wenye hila. Na mimi nasema yoyote ambaye yuko nyuma yako ana hila, kuanzia leo akuone kama ni moto ambao haufai kusogelea katika maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukaelewa kitu. Ndio, nguvu ya Mungu inakufanya kuwa imara. Nguvu ya Mungu inakufanya usitikisike. Nguvu ya Mungu inakufanya ushikike. Nguvu ya Mungu inakufanya hauzoeleki. Kuna watu leo hawatakusogelea katika maisha yako. Kuna watu baada ya ibada ya leo hawatasogelea nafasi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao baada ya ibada ya leo Mungu atasema nao waziwazi katika nafasi ambazo wako. Tamani kuipokea nguvu ya Mungu ambayo itakusababisha kuwa imara, kujengwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni jengo la Mungu, sisi ni shamba la Mungu. Kuna mahali Mungu anataka kujenge, na katika pale ambapo Mungu anapotaka kujenga ni lazima aweke misingi, na ndio maana anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema sibabaishwi na chochote, sema sitikisiki na chochote. Kuna maadui baada ya ibada hii wataendelea kukusogelea. Jinsi wanaenda kukusogelea, wanapigwa mbele yako. Jinsi wanazidi kuweka vikao juu yako, wanapigwa mbele yako. Na ndio maana Yesu akasema, naandaa meza machoni pa watesi wako. Kuna watu watapokea nguvu ya Mungu, maadui watawasogelea na wataibishwa mbele ya macho yako. Ipo nguvu ndani ya Yesu, nguvu isiyo kawaida. Upo uwezo ndani ya Yesu, uwezo ambao sio wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaongea na mtu mmoja hapa, sema e Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa roho zote zinazonifuatilia maisha yangu. Yesu, ninaomba unitendee leo, tenda maajabu mazito kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe sana. Kuna mtu anaweza akanielewa vizuri hapa. Mungu akusaidie leo kupata matokeo ambayo sio ya kawaida katika maisha yako. Angalia hivyo ambavyo unapitia saa hii visikusababishe uhusiano wako na Mungu ukawa mbali. Hicho unachopitia saa hii inaweza ikawa ni mtaji mkubwa wa wewe kupata baraka za Mungu katika maisha yako. Kuna wakati usingepitia hivyo unavyopitia saa hii, usingekuwa na neema ya kumtafuta Mungu kwa bidii katika maisha yako. Kwa hiyo hicho kilichosababisha wewe umtafute Mungu kwa bidii, hebu kigeuze kiwe ni mtaji Nafasi kubwa ya kuanza kwenda mbele zaidi ya wewe kujipeleka mbele. Sema amina ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba msaada kutoka kwako. Yesu nisaidie. Amen. Mpe tena Yesu mikono yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.